Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Bila shaka unakuwa unazipata hapa hapa Winner Media, na kwenye simu yako zinakuwa zinakufikia, yani jumbe, notification inafika kwenye simu yako kwamba kuna taarifa mpya kabisa ya kimichezo ambayo ungepaswa kuweza kuijua kutokana na timu yako ambayo pendwa unayoishangilia. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani. Nami ninayo nafasi ya kuweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukikutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ibana, unafahamu kuhusiana na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hapa nazungumzia NBC Premier League. Kwa msimu huu umeweza kuona Young African wakiwa kileleni wakiweza kumwacha mpinzani wake anayefuata kwa pointi takriban ukiweza kushuhudia zinaweza zikafika takriban pointi 6, huku mtu wa tatu ambaye ni Simba Sports Club akimwacha takriban alama 7 kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa ligi ambapo inavyoendelea, matumaini ya Young African kutetea ubingwa wao yanaonekana wazi wazi. Sasa kwa hiko ambacho unachokiona katika kikosi cha klabu ya Young African pia ni mafanikio ambao sasa hivi umeweza kuyashuhudia mafanikio makubwa kabisa ya kuweza kuifikisha klabu ya Young African katika hatua ya robo finali, wakisubiri kuweza kuona kile kipenga kikiweza kupulizwa katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa katika klabu ya Young African chini ya uongozi wa Engineer Hersi. Sasa Yanga wameweza kutangaza kwamba kuna majina pengine msimu ujao usiweze kuyaona katika ligi ya NBC, ama unaweza ukaona katika ligi ya NBC lakini sio wakiwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa Yanga kuna wachezaji ambao wameweza kutangaza takriban wachezaji karibia 6 kama 7 sijakosea, ambao wanamaliza mikataba yao mwisho wa msimu huu, na wengine watapewa mkono wa kwaheri, na wengine Yanga wanafanya mchakato wa kuweza kuhakikisha je, watabaki na kusalia kutokana na viwango vyao kuwa vikubwa na mikataba yao kuonekana kabisa wazi kwamba wachezaji wanataka kwenda sehemu zingine kubwa zaidi. Wa kwanza kabisa ni Metacha Mnata, huyu ni golikipa, unafahamu ubora wake, amekuwa na wakati mzuri na klabu ya Young African. Metacha Mnata sasa mkataba wake na yeye unaelekea ukingoni kumalizika. Yanga na maswali ya kujiuliza kutokana na kile ambacho amekifanya katika misimu ambayo alikuwepo Young African. Je, anastahili kuendelea kubaki? Mtu mwingine ni Mtanzania Jonathan Mkude aka Nungunungu. Mkude na mkataba wake na wenyewe unaelekea ukingoni. Yanga wana maswali ya kujiuliza na kujipatia majibu. Je, Mkude kwa alichokifanya anastahili kuendelea kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kuongezewa mkataba mwingine? Hiyo haijajulikana mpaka sasa. Huku Bakari Nondo Mwamnyeto the captain mwenyewe naye pia mkataba wake uko ukingoni. Je, maswali ni yale yale. Wewe mwana Yanga, wewe mwana soka, unadhani anastahili kuendelea kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African? Maswali na majibu bado hayajapatikana katika hili. Huku Kennedy Musonda ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba wake na wenyewe unaelekea tamati, na maswali ni yale yale kwamba Kennedy Musonda kwa kiwango ambacho amekionyesha kwa miaka miwili ambao alikuwepo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, je, anaweza kuisaidia klabu Ya Young African kwa misimu mingine ama ni mkono wa kwaheri? Lakini kuna waziri wa raha hapa, nazungumzia Skudu Makudubela, yeye ni miongoni mwa watu ambao mkataba yao iko ukingoni. Je, Yanga wanahitaji raha ziendelee ama ni vipi? Bado majibu hayajapatikana, huku Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji pekee katika orodha hii ambao walifuatwa na uongozi kwamba waongeze mkataba, lakini mpaka sasa mchezaji huyo ameonyesha nia wazi kwamba hahitaji kusaini mkataba, anahitaji kuweza kupata ofa zingine zitakazokuja kujitokeza. Sasa hapa ndio shughuli ya kuweza kumzuia Stephane Aziz Ki aendelee kubakia Young African ama mkono wa kwaheri na kuweza kuwaacha mabingwa hawa wa kihistoria Young African. Ndio hicho ambacho sasa hivi kinawaumiza vichwa viongozi wa klabu ya Young African, namna kuweza kumbakisha Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa na msimu mzuri kwenye ufungaji bora. Sasa hivi anakimbiza kweli kweli, yupo katika ile top 3, yani unaweza ukasema kwamba ni magoli tu na mtu wa kwanza na wa pili wanakuwa na.